Mwana has_billion, dunia ina mambo mengi na mengi ya mambo hayo ni yale yanayojitokeza kwenye maisha yetu kile inapoitwa leo pasipo kutegemewa. Leo Calisah ameandika ujumbe mzito ambao ulikuwa ni ujumbe kwanza wa kumuonya Fahyvanny, akiwa anamtaka Fahyvanny aweze kufuta kile ambacho alikuwa amemtumia Calisah. Calisah akiwa ni mtu ambaye alikuwa ametumiwa ujumbe huo na Fahyvanny. Kwa bahati mbaya ni kwamba sisi hatujapata nafasi ya kuweza kujua ni ujumbe gani ambao alikuwa ametumiwa na Fahyvanny, kwa sababu Calisah alitoa onyo na kamtaka Fahyvanny kwa mjibu wa kile alichokizungumza ya kwamba afute kile ambacho amemtumia kabla yeye hajaanika yale ambayo yalikuwa yameandikwa. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuhakikisha mwana has_billion nakuwa namsogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kupokea ujumbe huu nikalazimika pia kwenda kuona kwanza mitandaoni kuna nini, watu wanasema nini baada ya jumbe hii za Calisah kuweza kujitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe Fahyvanny ameonekana kwenye video na baba wa mtoto wake Rayvanny, ikiwa ni siku moja tu baada ya video hiyo kutoka na kuingia kwenye trending tab na kufanikiwa kuweza kuishika nafasi kubwa zaidi, huku ikifanya pia mapinduzi kwenye industry ya muziki kwa kuwa na watazamaji wengi ndani ya muda mfupi. Kama unakumbuka story tayari nilikuwa nishaisogeza kwa ajili yako, na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo tayari zilikuwa zimeshajitokeza. Maswali hayajaisha, watu bado wanaulizana, je, ni nini kilichosababisha haya kujitokeza hivi yalivyojitokeza? Ni kweli ya kwamba Fahyvanny alikuwa amemtumia kweli ujumbe Calisah, ama ni editing ambayo imefanyika? Maswali tunabaki nayo hivyo kwa sababu Calisah hajaonesha ujumbe ambao alikuwa ametumiwa na Fahyvanny. Mimi nitaendelea kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki pale zinapokuwa zimejitokeza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.